Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Sema Mwijaku sio msemaji, lakini ni mtu ambaye analopoka sana. Sasa si tuambie kwamba wana Yanga safari hii tutamfuata ofisini kwake, yaani kesho alfajiri atatukuta na Yanga tuko pale na tutamsindikiza hadi nyumbani, tumchukue mke wake tumpe Ally Kamwe, afu Ally Kamwe ndo atachagua matumizi, aidha muoe mke wa pili ama atupe sisi mashabiki ambao tuko single. Mmoja wapo ni mimi. Kwa hiyo yes, I'm single.
So kweli.
Niko single.
Mme wa mtu huyo. Mme wa
Kwa hiyo hizi kauli bwana, Yanga hii niwaambie tu, so yeye na vilopolopo wengi. Yanga hii mpira miguu sio kama tasnia nyingine, inahitaji ipewe heshima yake. Yaani unaweza ukamkatia mtu tamaa alafu ukajimaliza, mwisho wa siku akakupa matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Kwa hiyo Mwijaku atajifunza na tutamfundisha kwamba next time usitegemee kwenda kuropoka katika mechi za watani wa jadi. Kwa hiyo tumepata ushindi huko alipo, naamini atakuja na kitu kingine, ataanza kukimbilia si katiba, si sheria, si nini, lakini sisi tunaenda sulilopoka na video zipo, tugee mke wetu hata kwa wiki moja tu, alafu tutakurudishia. Yeah.
Movich, Gamondi jana alizungumza akasema kwamba moja kati ya sehemu ambazo kazifanyia kazi ni eneo la ushambuliaji, ambapo mechi iliyopita mlitengeneza nafasi nyingi lakini hamkuweza kuzitumia.
Naam. Yes.
Umeridhika na ushindi wa leo wa goli 1?
Yes, kwangu mimi nimeridhika kwa sababu ushindi umeenda katika, kwa sababu timu imepata ushindi. Unajua
Anisaidie tochi.
unaweza ukamlaumu kocha au ukalaumu eneo lako la ushambuliaji kama timu haitapata matokeo mazuri. Unatengeneza nafasi nyingi alafu uzibadilishi kwenda katika ile kitu tunaita magoli. Kwa hiyo kwetu sisi umeona mwalimu amecheza na leo ameanza kucheza na Prince Dube. Ametengeneza nafasi ambazo ametengeneza, nyingine zilikataliwa kama ni offside, lakini uliona impact ya Dube namna ambavyo alikuwa anacheza. Kuna goli ambalo liliingia likaambiwa ni offside, sijui ilikuwa kuaje, lakini mwalimu anaendelea kutengeneza kwa sababu sasa hivi tunao namba 9 ambao wana njaa kweli kweli. Kwa hiyo inategemea na plani ya mwalimu ataingia vipi. Lakini kwangu mimi nimeona hata kuingia kwa Clement Mzize, unaweza ukamlaumu Mzize kwa kutumia nafasi vibaya, lakini ana energy kubwa sana ambayo anaitumia na kutupa sisi wana Yanga. Kwa hiyo binafsi mwalimu amefanya kile ambacho amekiweza kukifanya na ameimprove, kwa sababu leo timu imescore magoli na tumescore goli ambalo tumeweza kulilinda kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Kwa hiyo kosa kubwa liko katika wapinzani, kwa maana walishindwa kupata magoli lakini wameshindwa kuzuia. Kwa hiyo kwetu sisi tumezuia kwa sababu tumeondoka na clean sheet. Tungeshinda 2-1 tungeharibu clean sheet. Kwa hiyo idara yetu ya ushambuliaji iko vizuri, idara yetu ya kiungo pamoja na idara yetu ya ulinzi pia iko vizuri.
Kwenye dakika 90 una lawama zozote dhidi ya mwamuzi?
Nyingi sana, nyingi sana. Kajaribu kupunguza idadi ya magoli kwa sababu kuna zile touch ambazo tulikuwa tunafanya ile kampa kampa tena. Yaani mtu anampa mwenzie pasi, anakimbia, alafu unakuja kuambiwa ni offside. Sijui ni sheria za wapi, lakini tulikuwa tunasherehekea VAR imerudi na I mean imefungwa. Sijajua kwa nini leo haijatumika. Pengine ingetumika leo tungeona. Kuna maamuzi mengi sana. Moja kati ya maamuzi ambayo hapo kuna Aziz Ki alifanyiwa faulu ambayo ilikuwa ni penalti, lakini hata wenzetu pia walipata penalti ambayo mwamuzi aliamua kubalance kwa sababu alishafanya makosa upande wa pili. Kwa hiyo aliamua tu kuuchuna, lakini zile zote zilikuwa ni clear penalty. Ya Azizi ni penalty, lakini hata ya Simba pia ilikuwa ni penalty. Kwa hiyo ifike muda hivi vitu inaharibu ladha ya mpira, kwa sababu mechi kama ya leo imeangaliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo hata FIFA wanaifuatilia na walikuwepo leo, wametoa baadhi ya zawadi. Kwa hiyo hawa waamuzi ni waamuzi ambao kuna mashindano makubwa yanakuja hapa ya AFCON. Tunategemea kuwaona waamuzi wetu wa Kitanzania wakipata platform kama hiyo, lakini kwa makosa kama ambayo yanaendelea sidhani kama tutatoboa kweli kweli.
Mchezaji gani ambaye amekukosha zaidi kwenye upande wa kikosi cha Simba?
Mbona nimenya?
Aka.
Bwana, leo kwa upande wa Simba ndugu yangu inabidi ni tafakari, lakini nilikuwa nampenda yule jamaa OKJ, naitwa nani? Okejepha. Yes, Okejepha alicheza vizuri sana eneo la katikati, lakini alihemewa. Ina maana Yanga tulikuwa tuna midfield wengi na wazuri zaidi. Kwa hiyo kipindi cha kwanza alicheza vizuri of course. Kwangu mimi ndo naondoka naye, lakini Shabalala, Kapombe tuseme ni wazawa na walikuwa wanajua nini maana ya dabi. Kwa hiyo kwangu mimi naondoka kwanza na yule mgeni ambaye amekuja, ameswitch, amecheza game yake ya kwanza dabi na amefanya vizuri.
Asante sana.